Hala ni wasara ni mtazamaji wa Mashwishwi TV. E bana, group stage tayari draw ishashushwa mtu wangu, na kila mtu anafahamu wapi amepangwa. Kama mlivyotazama group B Simba Sports Club ambapo amekutana timu zake na anakwenda kufanya mechi zake. Kama unavyojua ASEC Mimosas, Wydad AC, lakini timu ambazo zinakwenda kufanya matokeo. Kwa Young African mambo yamekuwa kama ifuatavyo kwenye stage group, ambapo ni group D ambapo zimepangwa timu nne ambazo ni Young African na Egypt, Young African Tanzania, Al Ahly Egypt, lakini pia CR Belouizdad ya Algeria, lakini kuna Medeama Sports Club hiyo ya Ghana hiyo mtu wangu. Na ukitizama kama hapo kwenye makundi kuelekea robo final, robo kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, unahisi nini ambacho kinachokwenda kutokea baada ya mechi michuano ya awali? Je, unahisi Young African atashinda kwa Al Ahly, atashinda kwa Medeama hapo? Tuandikie upande wa comment mtu wangu. Lakini maoni ya mashabiki yamekuwa kama hivi sambamba kwamba wengi wanasema kwamba hii issue bana kama design fulani imechezeshwa bana, kama Simba namna gani ilitakiwa kukutana na Al Ahly, lakini wamepeleka kwetu hapa. Kwa moja kati ya shabiki wa Yanga lakini mchekeshaji Mr. Mwanya amesema tumefuzu sisi na Al Ahly. Mwingine akaambia kundi hili la kibabe. Mwingine akaambia kenge nyie, subiri mziki wa Al Ahly. Mwingine akasema wenye imani Yanga itaenda robo finali, gonga like hapa. Bana, like zimekuwa nyingi sana, 250 ndani ya dakika 15. Mwingine anasema vipi EF, tuambie ukweli. Bana, wengine anasema we Al Ahly atakufa nje ndani Young African. Mwingine anakwambia hao Al Ahly Egypt wana moto sio mchezo. Kwa kweli tupambane haswa Young African. Mwingine akasema tunakwenda robo finali bila wasiwasi na tulivyo na sifa tunakwenda kuwafunga huko huko kwao. Mwingine akwambia mtoto kalilia wembe sasa kaupata. Young African amefika kwa mara ya pili toka mwaka 1990 ngapi hapo, na ameweza kuingia tena makundi ya Champions Confederation Cup ambapo kwa sasa nakutana na vigogo hao, kwa sababu ndio maana shabiki hapo anasema safari yenu imeishia hapo kengenyie. Huyo ni mkusini huyu. Mwingine anakwambia utopolo mmepatikana. Mwingine anasema Al Ahly 7-0 visinyuma mwiko FC. Mwingine anasema nyie kweli Mungu yupo. Mwingine anasema huyu ni Ankozumo, kama kutokuwa na mafatakiao mimoshi uwanjani, hao wadogo sana kwetu. Mwingine anakuambia tunaenda kibabe CAF Champions League. Hili kundi gumu sana, lakini hatuna namna zaidi ya kumaliza nafasi mbili za juu. Mwingine anasema yes, ili tukomae fresh tu tunaishi nao tu hivyo hivyo. Mwingine anasema ukisikia kazini kwetu kuna kazi, ndiyo hii sasa kukutana na Al Ahly. Mwingine anakwambia mkitoboa niteni mbwa nimekaa pale. Mwingine anasema mkubwa Mungu tu, hao wengine watajua wengine. Mwingine anakwambia kila la heri Champions. Mwingine anakwambia hapo Al Ahly tu atatusumbua, hao wengine tunawapiga. Mwingine anakwambia Yanga dam dam. Mwingine anakwambia mmeyatimba. Mwingine anasema nasoma huku naogopa. Mwingine anakwambia let's go read the group. Mwingine anakwambia yani hapo bado Yanga hamjasema. Mwingine anakwambia magrupu hayo ni hatari sana bana. Group D ni hatari sana. Mwingine anakwambia hapa mapema tu anakufa mtu. Mwingine anakwambia daima mbele nyuma mwiko, tunaenda kukusanya pointi 12. Mwingine anakwambia Al Ahly umeatimba, tunapiga home na away. Mwingine anakwambia ukisikia mchumia ukweni karudi na deni ndio hili uwe. Mwingine anakwambia elewa neno Al Ahly. Mwingine anakwambia always daima nyuma, daima mbele nyuma mwiko. Mwingine anakwambia Wenye imani Yanga inaingia robo, dondosha like zako hapa. Mwingine akwambia mwambie kocha asisahau kumwanzisha Mauya tena kwenye hizi mechi. Alo. Mwingine anakwambia hadi fainali kombe letu mwaka huu wameisha. Mwingine anakwambia do, hawa Waarabu inabidi tujipange mechi za nyumbani vizuri. Mwingine anakwambia semi final here we come. Mwingine anakwambia tumea timba. Mwingine anakwambia mwe. Mwingine anakwambia daima mbele nyuma mwiko. We are young African and Africa is ours. Mwingine anakwambia tunaomba mtuambie mapema kama kuna timu kibonde hapo, make tukianza vurugu zetu hatutaki shida. Mwingine anakwambia ukisikia kundi la kifo ndio hili sasa. Du, Waarabu wanatuelewa vizuri. Mwingine anakwambia uzuri wa Algeria wanajua kuanzia timu ya taifa mpaka Yanga. Mwingine anakwambia bado hamjasema. Mwingine anakwambia kwa heri ya kuonana. Mwingine anakwambia kazini kwangu kuna kazi. Mwingine anakwambia mkijitahidi sana kadiri ya uwezo wenu mtapata pointi moja tu, yani sare na timu moja kwa maana. Mwingine anakwambia waje tuone pamoja, vunja daima mbele nyuma mwiko. Mwingine anakwambia I say kazi kazi tunayo. Mwingine anakwambia kazi ndogo sana, karibuni kwenye michuano hiyo. Mwingine anakwambia msimu uliopita tulifika fainali wakasema tupo mbele la luzi, mara tumecheza na vibonde. Mungu si Asmani, msimu huu tuko makundi ya kombe waliloliita kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu anaenda kuwajibu msimu huu. Tutawajibu kila swali walilouliza msimu uliopita. Mwingine anakwambia msijali nyie wababe, tunampiga Al Ahly nje ndani, mmeyatimba. Mwingine anakwambia haya bila wasiwasi Yanga ni robo finali. Mwingine anakwambia tunapita hapo asubuhi, piga Medeama home na away Al Ahly. Mwingine anakwambia hao bulldozer hao kuwakusanya pointi 12 tu. Mwingine anakwambia astaghfirullah. Mwingine anakwambia inshallah nusu finali. Mwingine anakwambia mwaka wa kunyamazisha wachambuzi njaa, piga nyumbani draw, ugenini maisha hiyo. Hawa Waarabu watoane wenyewe kwa wenyewe, top on the table inshallah, ili tupate faida ya kumaliza nyumbani mechi ya robo finali, ila nyumbu watasema naota. Mwingine anakwambia maoni ya kichambuzi, wapinzani wa Simba ni wa kawaida sana. Wydad hawa ni wa moto sana, lakini Simba wamekutana nao misimu iliyopita, wanajuana na Simba akikomaa anaweza kuchukua pointi zote 6. Galaxy ni wapinzani wepesi sana kwa Simba, ila Simba wasifanye upuzi kama msimu wa juzi. Hawa wana njama na wazuri sana kwenye counter 3. Mwingine anakuambia ASEC Mimosas kwao kwenye fomu nzuri msimu huu, safu yao ya ushambuliaji iko butu sana, viungo vya beki nzuri sana, ila sio tishio kwa Simba. Kifupi, Simba yeye ashindwe kufuzu, kwani aliyopangwa nao ni wepesi sana. Mwingine anakwambia hapo hapo kwenye uchambuzi wake, wapinzani wa Yanga ni kawaida sana. Medeama ni ya kawaida sana, wanaruhusu magoli kirahisi. Yanga hapo wakikamaa wanaweza kuchukua pointi zote home and away. Mwingine anakwambia Sili Bilozida hao ni wa moto sana, hasa wakiwa kwao. Yanga hawakomae kwa Mkapa. Al Ahly hao ni wa moto sana, hasa wakiwa kwao. Hata Yanga anajua kuachia pointi zote 6. Yanga hapa wakufa naye ni Medeama. Hao Waarabu ni ngumu sana. Yanga yupo kundi gumu sana, anahitaji kazi ya ziada, anaweza kufuzu mbele. Wenye uhakika wa kwenda mbele ni Belouizdad ya Al Ahly na Al Ahly. Muujiza unaweza kumfanya Yanga aende, ila mpira una matokeo ya ajabu sana. Mwisho wa maoni, jicho la kichambuzi. Na hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa.